Bila kuwa na mwelekezo hauwezi kufanya jambo lolote. Lakini ninakuomba ujue kusimama kwa msimamo ulio wa kweli, sio usimame simame kwa misimamo kama yenye kupagawa na nguvu za giza. Maana Bwana Yesu naye angesikiliza, oh, kwa sababu hawa ni wakubwa kunizidi, umri wao ni mkubwa kunizidi kuliko wangu, na masomo yao ya maadili yao au masomo yao ya hizo torati wananizidi, acha na mimi niwafuate. Misio ingeishia hapo. Lakini alijijua mimi ni Mungu 100%. Na kilichonileta ni hiki, lakini wenyewe walituma mimi nakuja, wananikataa. Sasa wanataka mimi ndo niwakubalie ambavyo wanavyoviamini na kuviona kwamba hivi ndivyo vinapashwa. Na wewe kama umemwamini Mungu wa haki na kweli, kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Maana Yesu hatakosa bibi harusi wake mahali pote. Kaa hapo. Lakini ikiwa kama mahali unakusanyikia na wapendwa hawataji jina la Yesu, hawaenendi sambamba na mapenzi ya Mungu aliye hai, Biblia inakuruhusu kajitenge nao. Na sasa hautasema hili ndilo kanisa la kiroho basi kitaniambukia kiroho chao. Ni wewe unatafuta ukweli na kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, wewe binafsi, wewe kama wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutazamia wengine hakumo. Ukisoma hapa kwa 23, kwa 33, samahani. Pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya wapi? Ya Yerusalemu. Yerusalemu yako ambayo unakusanyikia ndani, ambayo uko ndani, usitoke. Ndiyo maana Yesu anasema, akawaambia mitume, mutamungoja Roho hapo Yerusalemu atawashukia, lakini mumungoje msitoke. Na wewe sasa kama umekwisha kumwamini Mungu wa haki na kweli, ukapelekwa na mafundisho ya ulaghai, ukapelekwa na mafundisho ya Mafarisayo, ukatoka Yerusalemu, ninakuambia shetani atakupepeta kama vile ngano. Shetani atakupepeta, atakuangamiza. Kwa sababu neno la Mungu linasema ati kwamba ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na kumwamini kwa ukweli, alafu ukaja kukengeuka na kurudi nyuma na kuacha wokovu na kusema kwamba wokovu haufai, ni vibaya, ukauona kama vile ni ulaghai, ukaiacha ile njia ya wokovu, ukaanguka katika matope, katika dhambi. Ati Biblia inasema wazi, kurudi kwa mtu huyo hakufai, yani hakuwezekani kurudi kwa mtu huyo, maana ameshamsulubisha Kristo Yesu mara ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Umemrudisha Yesu msalabani mara ngapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni swali kila mmoja wetu ajiswali. Ati neno la Mungu linasema, lakini yule ambaye alikuwa katika dhambi, katika upotovu, akikengeuka, akiamini Mungu wa haki na kweli, akajutia dhambi, akaja kumwamini Yesu, huyo mambo yake yamekuwa mapya. Tazama yale ya kale yamepita, amekuwa mtu mpya. Sasa huyu ambaye alijua neno, akajua ukweli, lakini akapotea tena kwa upuuzi, eti haiwezekani tena kwa mtu huyo kurudi tena katika wokovu. Yaani huyo mtu ni danger kwake sana, hawezi tena kurudi. Huyo ni kama vile amefanya dhambi ya kufuru. Maana neno linasema ya kwamba dhambi ya kufuru, ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi. Bwana tusaidie sana. Na wewe ambaye umekwisha kujua ukweli wa Mungu ukarudi nyuma na kuanguka, eti kwa mtu huyo tena haiwezekani tena kurudi wala kupata msamaha. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tusiweze kumkufuru Roho wa Mungu, ili kwamba tusiweze kumrudisha Yesu msalabani, ili kwamba tusimsulubishe Yesu mara tena. Kwa mtu anayemsulubisha Yesu Kristo mara pili, haiwezekani kusamehewa wala kupata ukombozi wala huruma kwa mtu huyo. Tunasoma neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake 9 mstari wake wa 44 mpaka 49, samahani, mpaka 50. Tusikie neno la Mungu linasema namna gani. Luka sura 9, Luka sura 9 49 mpaka 50. Neno la Mungu linasema hivi: Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati wakataka kumshawishi Bwana Yesu kwamba hizi sasa ndio jealous ndio zinakuaga sasa mu madhehebu, mu watu. Hizi jealous za namna hii zinajaa mu watu, mu madini, mu madhehebu, muwaamini, mu viongozi wa madini. Huyo haingiliagi kwetu, basi huyo haiko wa kwetu. Huyo haingiliagi kwetu, kwa dini letu, kwa kanisa letu. Hata kama wanachangia dini, tuseme mfano wote ni wa Pentekoste, lakini kwa sababu hashiriki kwa lile kanisa lake ambalo analiongoza, wewe ukienda kwa lile kanisa lao au kwa kijiji, anasema nani alikupatia ruhusa? Kana kwamba yeye sasa ndio amekuwa Mungu wa kupima kila mioyo na kila nafasi. Kuko wamoja waliwahi kusimamishwa, eti alikwenda kushiriki kwa kanisa fulani, basi ameanguka huyo, wakatengwa wengine na wengine wakasimamishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hawa ndani ya wanafunzi nao wakamwambia Yesu, wanataka sasa kuwakize, wanashtaki, wanachongea kwamba tumekwenda huko, tumekutana watu wengine eti wanatoa pepo kwa jina lako, na wao sio wetu. Wanatoa pepo kwa namna gani hawa? Wako wanatoa pepo kwa jina lako. Sasa wokovu umeambiwa kwamba ni wako wewe mwenyewe. Yesu alikuja kukuokoa wewe mwenyewe peke yako, alikuja kutuokoa sote. Yule anayemwamini ameshafanyika kiumbe kipya. Lakini ukiangalia katika madhehebu mengi, ukishiriki hapa usishiriki kwake, basi mnakuwa wa enemy. Ukishiriki kanisa lile usishiriki kanisa lao, wanakuona wewe ni mpagani wa kufa. Hata kama Mungu anaweza kukutumikisha, wanasema haiko wa kanisa langu, huyu amechanganyikiwa. Angelikuwa wa kanisa langu hapo ingekuwa ni vizuri. Kana kwamba yeye sasa ndiye sasa amekuwa Mungu wa kugawa na vipawa na kujua mioyo ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi ndizo chembe chembe mbaya ambazo ziliingia katika madhehebu, na zaidi katika hawa ambao wanaojiita makuhani, wanaitwa ni wa viongozi wa madhehebu. Yaani wameshika watu kama ni wao wamewafia. Bwana tusaidie sana, ili tusiwafuate bali tumfuate Yesu Kristo. Kuna wakuu wa madhehebu ambao kabisa ukiona matendo yao, matumikio yao ni yani wanajikamata wao ni wa Mungu wa watu, wamejigeuza kuwa wa Mungu wa watu, wa Mungu wa dhehebu na dini zao. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa midomo hawayasemi, ila mioyoni na kwa matendo na kwa matokeo ya matendo yao unaona tu ni 100% wanajifanya wao ni wa Mungu. Ni wa Mungu wa watu, ni wa Mungu wa makanisa zao, ni wa Mungu wa madhehebu zao. Usiposhiriki kwao, usiposhiriki kwake, manake wewe ni mpagani, unaenda jehanamu. Kama huyo mtu alivyoniambia kwamba anawaonea watu wote huruma kwa dunia kwa sababu hawajiungi kwa Wabranamu. Yaani wote akiwaona tu anaona ni moto wa jehanamu na waka kwa vichwa vyao na kwa mwili wao. Sasa hiyo ni kujidanganya, na shetani amemfungia katika hako kasanduku kakuona kwamba wote wanaenda jehanamu, kumbe yeye ndiye anaelekea jehanamu.
Bwana Yesu atusaidie sana, atuondolee upofu wa rohoni, kwa sababu neno la Mungu limetuambia ya kwamba ati nao wale Mafarisayo na Masadukayo wakataka kumkubalisha Yesu kwamba apite anakimbia, Herode anataka kumuangamiza, ili Yesu aone kama wanamuonea huruma, wanampenda. Kuna watu wanakuambia unawazia wanakupenda, njoo kwa dini letu tutakufanyia, sisi tunapana misaada, sisi tunakuaga na upendo wa kuangaliana, wa kupatiana kama ni mavazi na mavyakula, hatuko kama hao. Unasahau sasa lile neno ambalo lina huyu anapita anatimiza lile neno ambalo ninalosema kwa Biblia kwamba Farisayo na yule mtoza ushuru. Mfarisayo alijitapa, akajua kweli neno la Mungu, na wao wanapitumia neno lakini wanalibadili kwa tamaa za mili yao. Neno linasema ya kwamba Yesu akaleta mfano wa watu hao wawili, mtoza ushuru na Mfarisayo. Ati mtoza ushuru sasa akaanza kujitukuza na kujikweza. Unajua Bwana, mimi naomba mara tatu kwa wiki, kwa juma ninaomba mara tatu. Ninajua kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba dini la kweli ni kuwapatia mayatima na wajane vyakula na kuwasaidia na kuwatendea mema waliofungwa, walio mayatima na wajane. Hilo ndilo dini la kweli. Ndiyo Biblia inazungumza hivyo. Unaona sasa jinsi wanajikamatishaga hao Mafarisayo kwamba sisi tunatoaga, tunaenda tunawaangalia wagonjwa hospitalini, tunawasaidia wayatima na wajane na wafungwa na wasiojiweza. Basi hapo tumetimiza neno la Mungu. Sasa unasahau kwamba neno la Mungu linasema imani yetu isipozidi ya Mafarisayo, hiyo imekufa, haina maana, kwa sababu hata wavuta sigara wanachangiaga kibaba cha sigara. Sasa huo sio upendo, na wao wanaonyeshana kwamba ni upendo. Anatoa sigara kwa kinywa, anampatia mwenzake, naye mwenzake anabandika kwa kinywa. Huo sio upendo, sio kuchangia. Na wengine madini zingine wanaenda wanaangalia. Sasa Mfarisayo naye akawaza kwamba kwa sababu neno la Mungu linazungumza kwamba dini ya kweli ni kuwasaidia yatima na wajane na wasio kuwa na kitu, akajua yameishia hapo, sawa, lakini hayajaishia hapo. Ele gangu, mbingu ina gharama yake. Mbingu ina gharama yake, kwa sababu mwenye nayo aliigharamia kweli kweli. Ati Yesu akasema ukijikana ndipo uchukue msalaba wako na unifuate. Sio ufuate sadaka zako, sio ufuate dhabihu zako. Ukijikana ndipo unifuate. Mfarisayo akasema mimi si kama huyu, mimi ni mtu wa ajabu, nafunga mara tatu kwa wiki, kwa juma, nalisha wayatima na wajane, natoa sadaka na dhabihu na zaka kila mahali. Akajua ameeneza kila kitu. Yesu akamtazama pamoja na kujikutumua, pamoja na kujitatanua. Yesu akamwambia, akajitatanua. Sasa akamwambia mtoza ushuru, na wewe mtoza ushuru, eti akainama akashusha macho yake chini. Roho ya humbleness, ya kutokujiaminia, ya kutokujipandisha, akasema, Bwana, naomba unihurumie, naomba uniwie radhi, mimi mwenye dhambi. Wala hakuthubutu kuinua macho yake, kwa sababu alijitambua yeye ni mkosaji. Hata anaweza kutoa, lakini kuna wakati anafikiri yaliyo mapotovu. Hata anaweza kuangalia wajane na wayatima na kutoa na kufanya mafungo. Shetani huwa anamkutana hata katika mafungo, anamwambia, anamshawishi. Unakutana mtu alitoka mu mafungo lakini alitenda dhambi. Hata kama unaweza kushinda nyumbani ukajifungia mnyumba mwezi mzima kwamba hautatenda dhambi, na kuambia shetani mjaribu, atakujaribu. Hata mule mnyumba unajifungia, utakutana ulishafanya dhambi kwa mawazo, tena dhambi kubwa kuliko na mwenye aliona. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tujue kuwaepuka hawa Mafarisayo ambao wanadanganya watu, wanawaaminisha watu visivyo haki, huku wanasema kwamba wako radhi mbele za Mungu. Yesu akawaambia hao musiwakataze, musiwakataze ikiwa kama wanafanya matendo mema mazuri hayo. Ati Wanafanya yenye hayako kinyume chenu, hao wako pamoja nasi, wako kwa upande wenu hao. Usimupige mwana ambaye mnachangia safari ya kwenda mbinguni. Usimupige huyo, ni ndugu yako huyo, ni mwana wa ufalme huyo naye. Lakini wanafunzi walipita wanajua kwamba wao tu ndio watakatifu juu wako wanatembea na Yesu. Sasa inawezekanaje hawa wengine wako wanakemea pepo eh? Yaani sasa wao hawako kwanza miongoni mwa wanafunzi, lakini wakasema kwamba wakawakataza. Wanajifungia kwamba wokovu ni wa Pentekoste peke yake. Ni wao peke yao. Ukiwa ndani yako uko na tabia chafu, lakini uko na shiriki kwa Wapentekoste, na kwambia mbingu itafungwa na uko na itazama, itafungwa, hautaingia kwenye lango la mbingu. Ukijua kama dini yako ndio itakuingiza paradiso, unajidanganya mara elfu, kwa sababu hakuna mahali Yesu alisema eti hii dini atakayeingia katika hii dini basi jehanamu inamtapika. Bali amwaminie Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake na aokoke kweli kweli, huyo ndiye shetani anamuogopa, anamkimbia. Huyo anayejilinda na dhambi, jehanamu yani itafungwa kwa ajili yake. Lango la mbingu litafunguka kwa ajili yake. Yesu akawaambia, msiwapinge hao, msiwakataze hao, wako kwa upande wenu. Ukiona ndugu anafanya yanayokuwa sahihi na neno la Mungu, huyo ni ndugu mara moja. Usipingane naye kwa sababu hatuingii kanisa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma katika kitabu cha huyu huyu Luka sura 6 mstari wa 6 hadi 11. Inasema hivi: ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao. Yesu ni Mungu. Akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati, simama, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawauliza, akawakazia macho, samahani, akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. 11. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi zote ni jalousie, yani majelasi zinajaa katika madhehebu, katika watu. Maana unapita unaona kama vile unaweza kuomba Mungu, Yesu njoo tu uchukue kanisa, njoo utuchukue twende. Lakini sasa unafikiri tena, je, nilishajiandaa, niko tayari? Unasema tu Yesu, unabadilisha kauli. Unasema Yesu tusaidie, Yesu tutakase, Yesu tuponye. Ati wale washika madini, wale washika sheria za madhehebu wakaona ati sasa Yesu hapa tu, yani wanakuwinda winda. Ukifanya haka, mbona sasa naye amevaa hivi? Mbona sasa naye amechanua hivi? Mbona naye amefanya hivi? Mbona naye amefanya kile na hiki? Bwana Yesu atusaidie sana. Yani wamekuwa kama vile wasirete, yani wasecurity wako wanakuchunga. Yani wakaanza kumchunga. Kuna madini zinachunga watu. Umefanya hivi au kunyolesha hivi, umenyoa au kufanya, yani kama kana kwamba ile ndo sasa kitambulisho au kibarua cha kumuingiza katika lango.
Roho Mtakatifu anatuambia tunapaswa kuwa wasafi ndani na nje. Lakini vaeni mavazi ya kujistiri, enendeni kama vile mtofautiana na walimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautaenda kiolela, hautabakia sasa mchafu we, eti ndio nimekamilika. Roho Mtakatifu huwa hapendi uchafu. Hakika ninashuhudia haya, niliwahi kuyafundishwa na Roho wa Mungu. Unajua ukiwa rafiki wa Roho Mtakatifu, anakufundisha hata kupika. Anakufundisha namna ya kupika, anakufundisha namna ya kutandika hata kitanda ambacho nalala iko. Anakufundisha namna ya kubehave. Yaani anakufundisha kila kitu. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, ni mwalimu. Sasa kuna wakati mimi niliwahi kushangaa, nasikia kabisa Roho wa Mungu ananisemesha unapaswa kupika hivi. Nikasema sasa nimevamiwa, kumbe ni Roho wa Mungu. Yaani anakufundisha, ni mwalimu, anakufundisha kila kitu chochote kwa maisha tunayoyaishi hapa ulimwenguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo siko kwa hiyo CJ ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini tuko kwa hii CJ ya Mafarisayo. Bwana tusaidie, Bwana tuokoe, tuepushe na hawa Mafarisayo. Ati wakaanza kumtafutia njama. Lakini ni washikamadini hao, ni wakuu wa makanisa, wa madhehebu, yani ni makuhani hawa ambao walianza kumchunga. Tuangalie namna atafanya, kama ataponya. Sisi tuko washika sabato, tuone kama ataponya siku ya sabato. Ndio tupite tunamwangalilia vyenye tutafonde tumshtakie kwa hiyo. Sasa wewe mwana wa Mungu unaruhusiwa kushtakiana? Hapo ulishaanguka. Lakini sasa wakachunga lile neno kwamba tuangalie kama taenda kinyume na sheria zetu. Yaani Yesu sasa akawatambua, kwa sababu Yesu ni Mungu si binadamu. Akajua eti mawazo walioyawaza, akafanya yaliyo kinyume na sheria ambazo wameshikilia, akamponya yule mgonjwa. Sasa kama unaona ndugu yako alikuwa anasufuri na ugonjwa, anasafa na ugonjwa, wewe sasa kama unajiita Mkristo kwa kweli, alafu ndugu yako anapona ugonjwa, wewe unaghadhibika, wewe ni mwenda kuzimu, wewe ni shetani mia kwa mia. Hata kama unaweza kuvaa magauni 20, ukavaa na vitenge 1000, ukavaa na masuti 20, wewe ni mwenda jehanamu. Kwa sababu anayechukia ndugu yake huyo ni muuaji. Alafu wewe unaona ndugu yako ameponywa, wewe unaghadhibika na unakasirika. Sasa unasema kwamba wewe ni mshikadini, wewe ni mwana wa Mungu. Hakuna, wewe ni mwana wa shetani. Furahia mazuri ya mwenzako. Kuna wengine wako katika madhehebu wanashikilia mavazi ya madhehebu, wanashikilia masheria za madhehebu, lakini akiona mwingine anafanikiwa anaghadhibika, akiona mwingine anainuliwa anaghadhibika. Sasa wewe unaenda mbingu ya nani? Unajidanganya tu, unachokea bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani yenu isipozidi ya Wamafarisayo, yaani hapo ni zero. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati wakaghadhibika. Sasa wanaghadhibika kwa sababu mwenzake mwenyewe alikuwa anagonjwa ugonjwa wa kupooza mkono, ameponywa. Wanashikilia tu kwa sababu ameponywa kwa siku ya sabato yao. Manake hilo ni kosa kubwa. Yesu naye akawaambia, sasa ni vizuri kwa sababu ya siku ya sabato wewe uone mwenzako anaangamia, umupite eko tu uende umeshikilia sabato yako, utende mabaya kuliko kutenda mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo kuko mwangaza ambao utakuambia kwamba haya madini yako yanapotosha watu katika jehanamu full. Yaani full time wanakesha wanasoma maandiko ya kupoteza tu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana ili atupatie kujilinda kama vile Biblia imetuambia ya kwamba katika Mathayo 16:6 ya kwamba jilindeni na chachu yao. Jilindeni na chachu ya hao Mafarisayo. Maana wana pretend kwamba ameponya kwa siku ya Sabato kwa ruhusa ya nani? Wanafanya mabaya, wanajilinda na ile siku ya Sabato. Sabato kisha wanaendea ule ulaghai wao. Unaenda mbingu ya shetani ya Mungu. Unaenda mbingu ni ya babu yako, ni ya Mungu mtakatifu ambaye alisema tuwe watakatifu kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura yake 4 na mstari wake wa 23. Tuone Biblia inatuambia namna gani. Amen, amen. Neno linatuambia hivi ya kwamba ninyi mnaabudu ninyi, lakini saa inasema 23, lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiangalia kwa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana tusaidie. Hautakuwa uko na shari na mwenzako na mafanikio yake, kisha unasema wewe uko na mwabudu Mungu kwa roho. Never. Hautakuwa ukiona afya ya mwenzako ni nzuri unamtakia angeangamia. Hiyo sio utu wa Mungu. Huyo sio mwana wa Mungu. Ati sasa hawa ambao wanasema wanamwabudu Mungu, wanampigania Mungu, mpaka na Paulo naye akasema iko napigana juu ya Mungu, anaua Wakristo. Lakini Bwana ambaye anaona upotovu ambao umeingia kwa watu, anasema hapa kwa Yohana 4:24-3, ati lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Itafika wakati utajua hawa wamemwabudu Mungu kwa roho na kweli au kwa kupretend kwa ujanja. Hiyo saa itafika. Bwana atabagua magugu na ngano, atatoa mbuzi aziweke kwenye mkono wa kushoto na kondoo kwenye mkono wa kulia, ili sasa ubishi uishe. Lakini usingoje kwa wakati huo wa kubaguliwa kondoo na mbuzi. Huu ndio muda wa kuweza kumkaribisha Yesu, umwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati Mungu ni roho, na nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu kwa katika roho na kweli. Sio mambo ya kuonyesha tu basi hii unaona Sabato ndio hii siku ya posho, basi tusiabudu, tusifanye kazi, tusifanye chochote. Yesu anasema, anaangalia, anasema sasa nani mwenyewe eko na punda wake, anaona punda wake anaenda kuangamia katika shimo, asimuokoe juu ni siku ya Sabato. Unaona unafiki wa watu wa madhehebu. Ati mbona ninyi mnaenda kuzilisha punda zenu, eh? Mnaenda kuzilisha punda zenu na ngamia zenu siku ya Sabato, mnazifungua mnaenda kuzikulisha, lakini mnaleta wengine kufungwa eti siku ya Sabato usifanye hivi. Ati nani ataona punda wake anaangukia kwenye shimo sababu ni siku ya Sabato asiende kuiokoa ile punda? Si unaona masheria ya madini yako yanafunga watu kwa ujinga tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ati 15:34 ati tumieni akili kama ipasavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 10 mpaka 17. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono amepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wanatafuta tu maneno ya kumshtakia Yesu. Sasa hapo wako wanamtafutia visiki, mwenye hatafutiwage iko visiki, wapate kumshtaki. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Bwana tusaidie sana. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja Na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Yes, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, akapona, akawa mzima, ukawa mzima kama wa pili. 14. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu ya jinsi ya kumwangamiza. Waangalia sasa watu mpaka wanafikiria sasa waangamize mwingine. Hapo kuna Ukristo? Hapo kuna uaminifu kweli? Wanagombania tu dini zao na vyeo vyao. 15. Naye Yesu hali akifahamu hayo akaondoka huko na watu wengi wakamfuata, samahani, akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema. Acha tusome, tupite tunamalizia 18. Tusikie Yesu alisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Bwana tusaidie sana. Haya yote tulikuwa tumekwisha kuyapambanua na kuyasema. Sasa Ukristo uko wapi? Wokovu uko wapi? Kama mwenzako unaona ameokolewa, wewe unapita na ghadhibika. Unaona hapa kuna tunda jema, wewe ni mpagani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wakati mwingine Bwana alimlaumu Yona, anamwambia Yona, nakutuma uende ukahubirie Ninawi. Alipofika kule, Yona akasema hapa wanaangamia sasa, nitaona gisi moto itawaka. Lakini Bwana akagairi jambo lile. Kumbe wana wa Ninawi walitubu. Walipotubu, Yona sasa yeye kama mwanadamu mwenye tabia mbaya alikuwa ameonyesha kabisa tabia mbaya. Hajaona namna yeye alikimbia aende Tarshishi, Mungu anamuokoa katika kinywa cha katika tumbo la samaki. Mungu anampatia ile neema, anamwambia nenda kwa hubiria watu wa Ninawi. Sasa Ninawi kumbe alitubu na Mungu akahurumia Ninawi. Yeye Yona kwa mawazo yake anakaa tu. Kuna watu wako wa aina hiyo. Kuna watu wako na matabia za namna hiyo, lakini wanashikilia kwamba wao ni wa viongozi wa makanisa, wao ni Wakristo wa kwenda mbinguni. Amna. Sasa Yona kaikaa akasubiria namna watakavyowasha moto, sasa aone namna watakavyoungua. Bwana naye akaona vibaya. Wakati aliona moto hautokei, Yona akaghadhibika. Sasa Bwana akawasha jua mahali Yona alikuwa anakaa. Yona alipoungua akaanza kulaumu. Bwana akachipuza, pakachipuka mti pale. Akasikia kile kibaridi naye akafurahi. Bwana akamwambia, sasa wewe unaonaje hapa? Unajua kwenye mti huu umetoka? Bwana Yesu atusaidie sana, ili tusiwe na jealousy za namna hiyo, ili tusiwe na roho mbaya ya namna hiyo. Asijue kwamba wale watu wameshatubu, Mungu kashawasamehe. Yeye anakusudia tu aone namna wataangamia. Kuko watu wako kanisani kwenye madhehebu wako na roho hizo, lakini Bwana akasema yeye ambaye anatenda chenye anataka, hakuna mwanadamu awezaye kumpanga, lakini anataka tuwe humble. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema ikiwa kama unajua watu hao wako kwenye madhehebu, tembea kwa akili, omba kwa akili, fanya kila kitu ukitumia akili zako ipasavyo. Maana neno la Mungu linasema katika Hosea sura 4 mstari wake, Hosea 4 mstari wa 6 mpaka 7. Tuangalie hili neno linasema namna gani. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadiri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tuombe kwa akili, tutumie akili namna ipasavyo, tusiwe mazezeta, lakini tuzitumie akili. Hata kama ni kuomba, yatubidi tuombe kwa akili. Kama ni kuimba, inatupasa tuimbe kwa akili. Bwana tusaidie, ili tusiangamizwe na hawa mapretenda ambao ni Mafarisayo na Masadukayo. Eti watu wa Mungu wanaangamizwa. Sio kuangamia, wanaangamizwa. Yaani kuko wengine ambao wamejipanga hapo kuangamiza wengine kwa masheria, kwa madini. Wanajipanga, wako tayari kuangamiza taifa la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati wanawazuia hata wale ambao Bwana alikuwa anatarajia wataingia kwenye lango la mbingu. Eti hawa Mafarisayo wanajitahidi kuwazuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti watu wanajipanga, wanaangamiza wana wa Mungu, na wana wa Mungu nao wanaangamizwa kwa kukosa nini? Fahamu, fikra, busara, akili. Wanakosa. Ati watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa kwa sababu umekataa ukweli, eti Bwana naye atakuacha ili kwamba uweze kufanyikaje? Uweze kuenenda namna utakavyo. Kama vile umeongoza akili zako, naye Bwana aseme atakuacha, nami nitaugeuza utukufu wao kuwa aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekataa sheria ya Mungu, Mungu naye atawasahau na watoto wako. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi, na Bwana tulinde na kutuokoa kwa jina la Yesu. Shalom, shalom. Amen.